بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أسأل الله العظيم تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وينفعنا فيما علمناه ويرزقنا فهما في العلم. إخواني الإسلام، tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na tunaangalia katika kitabu zaka, na hapo katika tunaangalia wale ahlu zakatu, watu wanaostahili kupewa zaka, na leo tunamwangalia mtu wa nne ambaye katika watu wanaopewa zaka, sehemu ya nne, wale ambao wanaostahili kupewa zaka. Ingawa jana katika darasa jana tulisoma kidogo, lakini hatukuimaliza. Kwa hiyo nitaianza hapa mwanzo katika kauli yake shekhe aliposema, qauluhu arrabi'u, yule wa nne, almuallafat qulubuhum, ni wale ambao wenye kuzoesha nyoyo zao katika Uislamu. Wahum saadatu almutauna fi ashairihim, na hao ni wale wakubwa wakubwa wale mabwana zao, maana katika wale wakafiri ambao wenye kutiiwa katika familia zao, katika watu wao wale, min kufari, katika makafiri ambaye yurja islamuhu, panatarajiwa kusilimu kwake, au muslim, au muislamu ambaye yurja bi'taihi, panatarajiwa kwa kupewa kwake quwwata imanihi, kuipa nguvu ile imani yake, yani kumtia nguvu katika ule Uislamu, ambapo ndio kwanza kaingia katika Uislamu maana yake. Au islamu nadhiruhu, au Uislamu unamngojea yeye huyu, au nasahahu, au kwa sababu ya kumpa nasaha yeye, au kafu sharihi, au unampa kwa sababu ya kuzuia shari zake tu. Wala yahillu lilmuslim, na haisi halali kwa muislamu an ya'khudha ma yu'ti likaffi sharrihi, yale ambayo anayopewa kwa sababu ya kuzuia shari zake, karishwa, kama mfano wa rushwa vile, haijuzu kuchukua kwake. Yaani muislamu anapewa kwa sababu ya kuzuia shari zake, basi haifai kuchukua yeye, kwa sababu labda kama muislamu ana shari anapewa zaka, haifai kama yeye ni muislamu kuchukua kwa hali kama hiyo. Anasema mimma jaa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika yale ambayo aliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi itaihi almuallafat qulubuhum, katika kuwapa kwake wale ambao walikuwa wanazoesha nyoyo zao, wanazizoesha nyoyo zao ala alislamu, juu ya Uislamu. Ni hadithu Anas, hadithi ya Anas hii ilikuja kuelezea wafihi, na ndani yake anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni uti Quraisha, mimi nawapa hawa makureishi hawa, ataallafuhum liannahum hadithu ahadi, ili kupata kuwazoesha wao, kwani wao ni zama za karibu tu hivi, bijahilia, wapo walikuwa katika ujinga, katika zama za kijahili walikuwa huko. Kwa hiyo nawapa hawa kwa sababu kutaka kuzizoesha nyoyo zao katika Uislamu. Kwa hiyo zama za karibu walikuwa katika zama za kijahilia. Hadithi ni wageni, maana yake ahadi bijahilia, yani wazama zao kutoka katika ujahili. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 3146, wa fi lafdhi lahu, na katika tamko lake Bukhari katika rakamu 3147 anasema hivi, wa inni, na hikangu mimi, la uti rijalan, nawapa watu hadithun ahadihim, ambao zama zao za karibu tu, bikufuri, katika walikuwa katika ukafiri. Nawapa hawa kwa sababu hizo, kwa sababu karibu walikuwa kafiri, kwa hiyo wanaingia katika Uislamu. Mimi nawapa zaka hii kwa sababu ya kutaka kuwazoesha katika Uislamu na kuwasaidia kudumu katika ule Uislamu. Hadithi hii rawahu Muslim, amesimulia Muslim katika rakamu 2436. Wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo anasema fa inni uti rijalan, amesema hakika mimi basi huwapa watu ambao hadithi ahadin bikufurin ataallafuhum, yani ni zama za karibu tu hivyo walikuwa katika ukafiri, ili nafanya hivyo ili kuwazoee, kufanya nyoyo zao zizoee. Ataalafu ili niziunganishe nyoyo zao katika Uislamu na zizoee Uislamu, zipende kuwa katika Uislamu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatoa kwa namna hiyo kwa hadithi hizo. Pia hadithi hii warawa Muslim, na amesimulia Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake raka 620.
620. An Anas radhiallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah mwenye radhi, qala, amesema ma sala Rasulullah, ma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alislam shay'an, hajaombwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu kitu chochote, shay illa atahu, isipokuwa atampa yule aliyemuomba. Qala, akasema fajaahu rajulun, basi alikuja mtu mmoja, faatahu, akampa ghanaman, mbuzi, baina jabalaini, kati ya majabali mawili alikuwako. Farajaa ila qaumihi, basi akarudi kwa watu wake. Faqala, akasema ya qaumi, enyi watu wangu nyinyi, aslimu, slimni, ingieni katika Uislamu. Fa inna Muhammadan, kwani hakika Muhammad yu'ti ataa la yakhsha alfaqa, anatoa utoaji ambao haogopi yeye ufakiri. Wa fi lafdhi lahu, na katika tamko lake yeye Muslimu huyo katika raka 661 na 21 anasema anna rajula sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghanaman, hakika mtu mmoja alimuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimuomba ghanam. Ghanamu ni mbuzi na kondoo, baina jabalaini, kati ya majabali mawili. Faatahu iyahu, akampa yeye wale mbuzi aliyomuomba. Faata qaumahu, akawaendea watu wake. Faqala, akasema ay qaumun, enyi watu nyinyi, aslimu, silimni, ingieni katika Uislamu. Fa wallahi, na hapa na Allah, inna Muhammadan, haika Muhammad, yuti ataan, anatoa utoaji ambao ma yakhafu alfaqra, haogopi kabisa ufakiri. Faqala Anas, akasema Anas, in kana arrajulu la yuslim, ikiwa mtu anaslim, ma yuridu illa dunya, hataki isipokuwa dunia, fama yuslim hata yakuna alislamu ahabba ilayhi min ad-dunya, basi hasili hawezi kuslimu, hatakiwi aslimu, asislimu hata yakuna alislamu, mpaka uwe Uislamu ahabba ilayhi, na unapendeza zaidi kwake yeye, min dunia, kuliko dunia, wa ma alaiha, na yale yaliyopo katika dunia. Asislimu kwa sababu ya dunia, aslimu kwa sababu ya kuupenda Uislamu. Pia anasema min ataihi sallallahu alaihi wasallam al-kafir liyuslim, na katika kumpa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kafiri ili apate kuslimu, itauhu Safwan ibn Umayya, kuni kule kumpa kwake zaka Safwan ibn Umayya ambaye alimpa miat min alghanam, alimpa mbuzi wanafika 100. Faqad rawa Muslim fi sahihi, hakika amesimulia Imam Muslim katika sahihi yake rakabu 622, amesema an Abi Shihabi, kutoka kwa Abi Shihabi ibn an Ibn Musayyib, kutoka kwa Ibn Musayyab, an Safwan, kutoka kwa Safwan mwenyewe, qala, amesema wallahi laqad atani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hapa na Allah hakika amenipa mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma atani, kile alichonipa, wa innahu la abghadhu nnasi ilayya, na hakika yake yeye alikuwa ni mtu ambaye mwenye kuchukia, na hakika yake huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu anayechukiza zaidi kwangu mimi, anasema Safwan. Fama bariha yu'tini hatta innahu, basi hakuacha kuwa ananipa, hata innahu, mpaka hakika yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa la ahabba nasi ilayya, ni mtu mwenye kupendeza zaidi kwangu mimi, yani nampenda zaidi. Anasema wala yajuzu limuslimu an ya'khudha ma yu'ta min mali likaffi sharrihi, haijuzu kwa Muislamu kuchukua kile anachopewa katika mali kwa kuzuia shari yake. Anapewa kwa sababu kuzuia shari yake tu, haifai, haijuzu. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna sharra nasi inda Allahi manzila yawm al-qiyama, hakika watu wa shari daraja siku ya mbele ya Allah siku ya Kiyama, man tarakahu nnas, wale yule mtu ambaye watakayemwacha wa watu itqaa sharrihi, kwa sababu ya kujikinga na shari zake, basi huyu ni mtu mwenye daraja mbaya kabisa mbele ya Allah tabaraka taala. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 6032 wa Muslim, na Muslim katika rakamu 6596, ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha. Na darsa yetu inshallah itaishia hapa, na kama tulivyoona hii ni mtu wa nne huyu anastahili kupewa zaka, ni wale ambao muallafat qulubuhum, nyoyo zao zinazoisha katika Uislamu. Na hii hadithi hapa aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa mwisho, haika shari ya mtu wa shari kabisa daraja yake mbele ya Allah siku ya Kiyama, yule ambaye watu wanamuacha kutokana.